Ndugu Saidi Rashid Muhando ni mkazi wa Mlimani City katika eneo la Daraja. Kuna sehemu ambaye mkuu wa mkoa Lameck Sadiki Lameck alituambia 2011 kwamba tulifanyie usafi kwa niaba ya kuondoa nyoka na vitu vingine. Sasa kuna baadhi ya watu ndugu zangu ambao tukawa tumechaguana tukafika katika eneo fulani, lilikuwa kwamba kwa kweli halijapimwa, halijafanywa nini, ilibidi kwamba tuweze kulima ile eneo tangia 2011 mpaka leo 2024. Lakini kilichotokea pale, wakaja watu wa halmashauri na kuweza kupima eneo hilo. Tukawauliza, jamani, mnapima lakini kumbukeni kwamba sisi hapa tunahangaika na kuweza kutafuta maisha. Dai akasema kwamba nyinyi kama mnataka kuendelea endeleeni kulima, lakini tu msio na wasi, sisi tunaangalia nini idadi ya viwanja kwa hapa Dar es Salaam au Tanzania nzima. Basi sisi tukawa tukaelewa hivyo, basi tukawa tunaendelea tunalima tunalima tunalima. Hatima yake
Ilikuwa ni wapi huko mnakolima?
ni hapo Mlimani City hapo.
Ndio.
Hatima yake mwaka 2018 ukaja upimaji. Upimaji huo ukawa kwa kila mmoja akawa tunaona watu wanaletwa pale, anasema ile eneo bana la kwangu, ile eneo bana la kwangu. Umepewa na nani? Asema bwana tumepewa na halmashauri.
Haya, hebu eleza sasa, maana ukinisimulia wengine hawataongea.
Aha.
Unataka hoja yako kwa mkuu wa mkoa ni nini?
Hoja yangu ni kwamba ile eneo kwamba sisi tuko pale katika muda mrefu, kwa hiyo tunaomba kwamba mkuu wa mkoa ili utupatie maamuzi yaliyokuwa kamili.
Mpo muda mrefu mkiwa ni wamiliki, mkiwa ni wavamizi.
Sisi sio wavamizi, sisi ni watu ambao tulikuja tumeambiwa na mkuu wa mkoa tusafishe ile eneo.
Yaani baada ya kusafisha sasa mnamiliki au hamlimiliki?
Tunamiliki mpaka sasa hivi kwa sababu kuna mimea pale tumepanda.
Mna Haina shida, subiri kwanza. Twende taratibu. Kupanda mimea sio kumiliki ardhi.
Sawa.
Ardhi uliopanda mimea ni yako, sio ya kwako,
Sawa. Ile si ya kwetu, na serikali.
sio ya kwenu. Kwa hiyo unachotaka kumweleza mkuu wa mkoa, unataka kumweleze nini sasa?
Kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu pale na hawa watu wa halmashauri wanauzia watu vipande hadi vipande. Je, na sisi wanatufikiriaje endapo katika miaka yote tuliokaa?
Sasa kukaa muda mrefu sio hoja bado. Yaani ukishakaa maeneo kwa muda mrefu, ni kama leo kuna mama moja, ni kweli kuna mama moja mahali mume wake alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda.
Sawa.
Bahati mbaya yule bwana akafariki na alikuwa amewekwa kwenye nyumba ya mmiliki wa kiwanda. Sasa yule bwana mwenye kiwanda kwa huruma akasema, hebu niwape miaka michache muishiishi mnapojipanga sasa kwenda kuchukua na nyumba yenu. Juzi tunamwambia mama, sasa ondoka ili hao watu waweze kuendelea. Anasema wakitaka nitoke wanijengee nyumba nyingine. Umeelewa eh?
Sawa.
Sasa ndo mfano kama huo kwamba mimi nilitegemea kwa wewe kukaa muda mrefu pale, kulima pale, sasa umelima na umeuza vitu vimekusaidia kwenda kujenga nyumba yako, kwenda kununua ardhi yako, kumbe bado unahitaji kuwa hapo.
Sio hilo. Sio hilo. Nisikilize mkuu wa mkoa.
Haya, mimi nimekuelewa.
Tatizo ni kwamba linalosumbua kwamba
Ni wilaya watu wa Kinondoni, mmemwelewa eh? Mmemwelewa hoja yake?
Kwa sababu ni muda mrefu pale tupo.
Mmemwelewa? Mmemwelewa? Kwa hiyo mtampa majibu. Haya.
Muda mrefu tupo.
Haya, watakupa majawabu, haina shida. Nimeshakuelewa vizuri, asante sana.
Bado
Nimekuelewa. Wataalamu wapo hapa, watatoa majawabu.
hujaniridhisha lakini mkuu wa mkoa.
Watatoa majawabu wataalamu. Wapo hapa.
Haya.
Sawa eh?
Haya.
Kwa hiyo baada ya muda watu siondoke, watajibu kuhusiana na issue yako.
Haya.
Umeridhika kidogo, si ndio?
Sijaridhika sana kwa sababu ya nini? Ingelikuwa kwamba ile eneo wamepima, sisi tumeingia tu, hapo ni sawa, lakini walikuwa hawajapima. Sisi ndio tumeanza kufanya usafi, ndio wanakuja kupima baada ya miaka 8 mbele. Sisi tupo pale, huu mwaka wa 13 tupo pale. Je, watatulipa vipi haki zetu za kimsingi?
Sawa.
Za kusafisha eneo. Sawa. Nimekuelewa. Haya, asante sana. Ehe. Mwingine kule. Twende mwishoni alafu tunakuja kule.
Swali la mzee aliyesema alikuwa akilima, bahati mbaya sikupata jina lake.
Mzee alikuwa analima yule mwenye kapelo pale, ameondoka yule. Kaondoka au yupo? Ah, yupo, nimemwona pale ndo anakuja, ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo lile ni eneo lile ambalo waliwekwa wahanga wa mafuriko.
Unasikiliza hapa mzee mwenye kapelo? Lile eneo ni eneo ambalo waliwekwa wahanga wa mafuriko, ehe.
Wakati wahanga wao wakipelekwa kwenye eneo lile, tayari serikali ilikuwa imeshalipa fidia na ilikuwa imepima viwanja kwa ajili ya uendelezo wa mradi wa ujenzi wa makazi ya bei nafuu chini ya Wizara ya Ardhi. Lakini ilipotokea lile janga la maafa, iliamuliwa na serikali kwamba wale wanusuriwe kwa kuwekwa kwenye maeneo yale. Wakazi wale kwa sababu walitoka kwenye mazingira magumu, waliweza kujishughulisha na shughuli za kulima maeneo ya pembezoni, na yeye akiwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo si kweli kwamba alikuta eneo la kulima, ila alipewa, ni kwa sababu alikuwa akiishi jirani na akatumia eneo lile ili liweze kumsaidia. Ni hayo Mheshimiwa.
Kwa hiyo sasa hitimisha kwa kusema ana haki yoyote pale au hana haki yoyote pale?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ardhi inamilikiwa kwa taratibu, yeye alipewa kipande kama mhanga, aendelee kutumia kipande alichopewa kama mhanga. Wanapojitokeza wale wengine waliopewa na serikali, waruhusu wananchi waingie kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hana haki ya kile kipande cha zaidi alichokuwa akilima, bali ana haki kwenye kile alichokuwa amepewa.
Kwa yule mzee ulivyomuelewa yeye alipewa nini? Yana yeye anasema alienda tu kusafisha.
Mheshimiwa huyu anajulikana ni kwamba alipelekwa pale walipopelekwa wavamizi. Kabla ya hapo wizara ilikuwa imeshalipa fidia eneo lile, lilikuwa ni chini ya serikali, ndio maana waliweza kuweka wahanga wa mafuriko.
Kwa hiyo pale hana chake.
Alipokuwa analima hana chake.
Sawa. Nitaka yani jibu liwage moja kwa moja. Kwa hiyo mzee wetu na muende pale mzee pia unaweza kumfafanulia pia kidogo pale pale. Mwambie mzee pale bwana, kama ulikuwa na mpango wa kuongeza mke wa pili bwana, pale umeula pale.